Sio swala la kifo, kifo watu wanakufa kama kawaida, lakini utata wa kifo chenyewe.
Wale wamempiga kama mnyama.
Mwanamume mwanamke umeolewa na wewe mwanamke wako.
Watu wanashindwa kufuga kuku, anachukua kuku wako, anamnyonga mbele yako mwenyewe unaona.
Kutokea Konda Hoteli ilipo pia ofisi ya Global TV kanda ya kaskazini. Habari ambayo tunaripoti Global TV inatokea maeneo ya kata ya Olacity pembezoni kidogo mwa jiji la Arusha, na linamhusu kijana ambaye hivi sasa ni marehemu anayefahamika kwa jina la Juma Athumani. Katika mwezi huu, mwezi wa pili ambao unaelezwa kwamba ni mwezi wa wapendanao, Valentine Day, yeye amekutwa na umauti kwa kujinyonga, na inaelezwa kwamba kisa cha kujinyonga kwake ni ugomvi kati yake na mpenzi wake au mke wake ambaye alikuwa akiishi naye, na huyo mke amempatia mtoto mmoja, kwa maana amezaa naye mtoto mmoja wa kiume, na kulikuwa kuna ugomvi mkubwa kati yao. Jana usiku akamwambia rejea nyumbani baada ya kuondoka kama wiki mbili hivi, kwa maelezo ya majirani, njoo tusuluhishe. Baada ya kufika kusuluhisha, kilichotokea ugomvi mkubwa ukazuka baina yao, akataka kumnyonga, na katika harakati hizo za kumnyonga huyo mpenzi wake akachoropoka, yani akamponyoka na kwenda kujifungia kwenye choo, kwa sababu chumba chao ni self contained, kwa maana choo kiko ndani kwa ndani. Baada ya kujifungia, kutokana na hasira alizokuwa nazo, akachukua kitu ambacho yeye aliona kinamfaa, akaamua kujinyonga. Sasa hii ni habari ya kusikitisha sana. Tumefika maeneo ya Olacity ambapo majirani wao wanaelezea kwa namna ambavyo tukio hilo walilifahamu, hasa watu ambao wanapanga naye kwenye nyumba hiyo moja.
Majina mimi naitwa Joylin Paul Malia. Kwa kweli inakuwa ni ngumu sana kujua kwa sababu jana nimetoka kwenye mishemishe, tumerudi hivi, kulikuwa upande wetu kulikuwa hamna umeme. Kwa hiyo hiki chumba chetu hapa jirani walikuwa ndo wana mita namba, kile kidude cha kuwekea luku. Nikaenda nikakuta wako hapo nje wako vizuri kabisa kwa jinsi nilivyoona kwa mtazamo wangu. Wakaniambia wao walijaribu kununua umeme lakini kwa upande wao ilishindikana. Mimi nikashuka nikaenda mpaka kule chini, nikaenda kuweka umeme, nikarudi nikarudishia kidude kile cha umeme. Baada hapo nikaingia ndani, ndo asubuhi jirani yetu hapa anatugongea mlango kwamba huyu mdada analia kwamba mume wake amefariki. Shida hatujui kwa sababu inasemekana walikuwa na ugomvi, na baada ya hapo mdada walivyogombana ile usiku, mwanamke alikuwa anataka kunyongwa mpaka kufa, akapata upenyo akakimbilia chooni. Ndo mwanaume baada ya hapo kufunga kanga kwenye mlango akaona inashindikana, akachukua mkanda ule, mkanda wa kufungia vijora au baibui, ndo akafungia pale mlangoni, akateleza kwenye ndoo, akabamiza kichwa kwenye mtungi wa gesi. Hatujui kwa kweli, hajasema chanzo ni nini.
Ninyi kama majirani mnapataje taarifa kwamba sasa kuna mauaji humu ndani?
Amna, alitoka asubuhi, alitoka akamkimbilia rafiki yake na mume wake hapo nje. Akaja akamwangalia, ndo kuna mdada wa chumba hiki hapa naye ndo akatoka, ndo akaja akaangalia, ndo alivyojua sasa kwamba kuna mtu kafariki, ndo akaanza kutugongea na wengine huko ndani.
Kwa maelezo yake mume wake yule alikuwa anamnyonga kwa kutumia nini kabla ya kuchoropoka au kukimbia?
Kwa maelezo yake alianza kumnyonga na mkono. Ilivyoshindikana sijui ndo akachukua sijui ni nani lile sijui ni ya USB ile waya USB akawa anamnyonga nayo. Ndo baada ya hapo sijui ndo mwanaume ndo alikuwa anataka kwenda kuchukua sijui dhana nyingine, ndo mwanamke kupata chance akachoropoka akaenda kulala chooni, kujifungia chooni. Walikuwa na ugomvi, mwanamke akaondoka. Alivyoondoka ndo jana inasemekana mwanaume akampigia simu aje wasuluhishe. Mwanamke ndo akarudi, wakajua kama anasuluhisha, ndo ugomvi ukatokea kama hivyo. Situation ndo ikawa hivyo. Mwanamke kwa kweli ni kadada fulani hivi, kiportable, piskali, white, safi, mtoto mzuri. Yaani anavutia.
Kwa hiyo ndio maana inampelekea mpaka
Hapana, siwezi jua. Mwanaume mpya na yeye alikuwa anavutia kwa upande wake. Kwa hiyo mimi nimesifia kwa mwanamke. Mwanamke ni mzuri, mzuri. Kizuri kinasifiwa bana.
Na ana nguvu za kusema anaweza kumnyanyua mtu na kumning'iniza.
Mwanaume? Mwanamke hapana, mdogo mdogo. Yaani kadogo. Ni mpole. Mpole, mstaarabu, mcheshi. Hapendi ugomvi, hapendi malumbano. Yaani yupo social, yupo fair kwa kila mtu. Mwisho wa siku ni piskali.
Mimi ni jirani yake, ilitokea asubuhi jirani huyu hapa alikuja, anagonga, alipita kila mlango, akawa anagonga. Amkeni, amkeni, kuna mtu amejinyonga. Tukawa tumetoka, tumekimbilia kwenye chumba husika. Kufika kule tukamkuta mke wa marehemu yuko hapo mlangoni analia sana. Ndio mume wake alikuwa amelala hapo chini. Tukamuuliza ilikuwaje? Akasema walikuwa na ugomvi. Katika ugomvi akawa anampiga mke wake, akawa anamnyonga. Mke wake alipopata upenyo akawa amekimbilia chooni. Akawa amejifungia chooni. Sasa katika kujifungia chooni akasema mume wake akawa anadai anataka kufanyaje, kujinyonga. Yeye anadai amelala chooni. Lakini ndio ile asubuhi alivyoamka akakuta mume wake amejinyonga amelala pale chini. Mke wake anavodai, sisi hatujui kwa sababu ni nyumba ya mtu ndani na mtu na mke wake, hatuwezi tukajua. Sisi tumepata taarifa tu asubuhi, ila mke wake anavodai yeye walianza ugomvi usiku, toka usiku. Vyumba vyao au vyumba vyetu vina selfu ndani. Kwa hiyo katika ule ugomvi mke wake akawa amekimbilia chooni. Katika kukimbilia chooni mume wake ndo akachukua maamuzi yao ya kujinyonga.
Na alitumia kamba au analijining'iniza labda kwenye feni au kwenye nini, kwa namna ambavyo watu wa kwanza kufika walishuhudia?
Alitumia kamba, alijinyonga dirishani. Kuna hivi vyuma hivi vya bomba vya dirisha, ndo akawa amejitundikia pale tunavyoona sisi.
Ni kamba, kanga
Kanga.
ya mke wake. Na je, walikuwa na ugomvi labda kabla ya tukio hilo?
Ndugu yangu, hatuwezi jua, vyumba vina mambo mengi, mtu na mke wake hatuwezi jua sisi.
Kwa majina naitwa Mgaya Haruna Kanka, ni jirani na marehemu. Kifo cha taarifa tumekipata baada ya majirani wengine kuwa anapiga kelele hapo, baada ya dada mke wake kuwa analia, ndipo tulipokuwa tumepata taarifa hizo.
Inadaiwa ilitokeaje?
Inavyosemekana ni kwamba alijinyonga. Sasa sijajua utaratibu wenyewe uko ndani.
Na marehemu ambaye alikuwa anaitwa nani, alikuwa anajishughulisha na shughuli gani kama majirani mlivyokuwa mnafahamu?
Majina ya marehemu siyafahamu, mimi sio mkaaji sana.
Okay. Na wakati hilo tukio limetokea, mke wake ndo alipiga kelele mkaenda kuvunja mlango au ilikuwaje hadi mkafanikiwa kuikuta mwili?
Alikuwa analia, anaita mume wake, mume wake analia. Kwa hiyo kuna jirani mmoja chumba hichi cha pili hichi akatoka kwenda kuuliza ni nini, ndo akamuelezea taarifa kwamba mume wake amefariki.
Global TV pia tulipata nafasi ya kufika ofisini kwa mwenyekiti wa mtaa wa eneo hilo. Moja kati ya majukumu yake ni kuimarisha usalama na ulinzi wa wananchi wake. Yeye ana taarifa hizo.
Kwa majina naitwa Minieli Jonas Molel, ni mwenyekiti wa mtaa Olkereyan katika kata ya Olacity. Ni kweli kuna tukio lilitokea asubuhi usiku wa kuamkia leo. Kuna mtu amejinyonga, ni kijana mwenye umri mdogo tu, kijana anayetambulika kwa jina la Athumani Juma Nyanya ambaye umri wake ni kama takriban miaka 26 hivi, na amekufa kijana mdogo aliyemwacha mke mjane na mtoto mmoja. Inasadikika kwamba amejinyonga. Ukweli ni kwamba sisi hatuna ukweli uliokamilika, ila na sisi tunasubiri ukweli kutoka kwa vyombo vinavyohusika ambao ni jeshi la polisi. Wao ndio wanalishughulikia hilo swala sasa hivi. Hatuwezi tukatoa maelezo kamili kwamba amenyonga au la, nasi tunaisubiri kutoka kwenye vyombo vya jeshi la polisi. Tukio hilo limetokea katika mtaa wangu wa Olkereyan. Ndio.
Okay, labda chanzo haswa kinatajwa ni nini kwa taarifa za awali?
Kwa taarifa za awali chanzo zinasadikika kwamba ni ugomvi wa nyumba ambaye ni mke na mume. Kwa taarifa zilizopo kwamba za awali, mke anasema jana waligombana usiku na mume wake, lakini baadaye alichukua hatua ya kwenda kulala bafuni, lakini baadaye asubuhi alivyoamka ndio akakuta mume wake amejinyonga.
Pengine ni wivu wa kimapenzi ama ni nini hasa?
Kwa taarifa hizo
Hii bado sisi hatujaelewa, lakini tunachokijua kwamba tumepata taarifa kwamba ni ugomvi. Ugomvi ulitokea jana, ndio ikatokea tukio kama hilo.
Pengine watu hawa wameshawahi kuletwa hapa kwa sababu ya ugomvi wowote?
Hapana, hawajawahi kuletwa hapa. Kwa hiyo kesi yao haijawahi kufika hapo katika ofisi ya kwangu, labda kama kwa balozi, lakini na yeye pia balozi hajanipa taarifa kwamba amewahi kufika kwake.
Labda kama viongozi wa serikali, marehemu alikuwa anajishughulisha na nini kwa taarifa mlizoambiwa?
Marehemu alikuwa anajishughulisha na biashara zake ndogo ndogo, kwa taarifa ambayo tunazo sisi kama mjasiriamali. Yeah.
Tunaweza kusema kwamba Arusha mwezi huu wa wapendanao wao wameamua kuupokea kwa namna hii, kwa taarifa hii ya majonzi sana sana sana. Na kwa hakika hivi vitendo ni vya kukemewa kama ambavyo viongozi wameeleza hapo, lakini pia kushirikiana na jeshi la polisi kuvikomesha. Namna ambavyo tunaripoti sio kwa ajili ya kuhamasisha vitokee, lakini kuifanya jamii iwe na uelewa na kuona madhara ambayo yanatokana na vitendo hivi vya watu kufanya mauaji au kujifanyia mauaji wenyewe kwa maana ya kujiua. Kutokea jijini Arusha hapa ilipo Kondo Hotel, chini kuna ofisi ya Global TV kanda kaskazini. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Instagram nafahamika kama Lebabas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Unaweza kutufuatilia kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.